Before walete watu ama before wasafirishe watu kwenda nchi za ng'ambo, especially Warabuni, waanze ku strengthen ile bond ya Warabuni na Kenya, nikimaanisha kwamba waweke sheria ambazo zitalinda Mkenya ambaye anafanya kazi nje ya nchi. Waweke sheria ambazo yule Mkenya kule Uarabuni atakuwa yalindwa na sheria ambayo yeye mwenyewe yajua kabisa, mimi hapa niko safe. Hiyo ndio kitu ambacho tunataka. Once akishaweka sheria kama hiyo na ituhakikishie ya kwamba inafanya kazi in a way that Mwarabu akiona Mkenya anamheshimu japo anamfanyia kazi. Yes, tunasema bah, ni kama Kenya wameamua, ni kama watu wa Kenya wameamua. Kuna huyu jamaa ambaye anajiita Alfred Mutua, National World Recruitment Drive for Kenya Seeking Jobs Abroad. Yani ameamua na kusema ya kwamba yeye ako na target ama azimio lake yeye mwenyewe ni kwamba asafirishe Wakenya takriban milioni 1 ili waweze kwenda ughaibuni kwenda kujitafutia shughuli ama kwenda kujipatia riziki ndani ya 2024 2025. Swali ni je, ni ukweli ama yazengua? Na swali lingine linakuja, je, ile recruitment ambayo ilikuwa inahitajika watu waende zao Qatar, almost 8000 Kenyans ambao walikuwa wameambiwa ya kwamba they are supposed to go to Qatar huu mwaka kabla haijaisha Disemba, tushafika sahi. Je, ni wangapi wamesafiri mpaka sahi? That's the biggest question ambayo tunafaa tujiulize, na endapo wamesafiri ni kazi gani ama ni kampuni gani ile ambayo tulikuwa tumeambiwa ya kwamba they are going to work there, almost 8000 Kenyans ambao walikuwa wanafanyiwa hizi interviews. Sasa leo bana, nitakusomea ujumbe fulani ambao huyu jamaa alioandika kwenye mtandao wake wa X ambao alikuwa kule Kisumu na kusema ya kwamba ana target ya kurecruit ama ya kutafuta vijana milioni 1 kutoka Kenya ili waweze kuenda nje ya nchi kutafuta mokoto. This is what he said. Today in Kisumu, I announced a nationwide recruitment drive aimed to provide Kenyans with opportunities to work abroad. This ambitious program, which begins next Wednesday, will cover all 47 counties and builds on success of our recent recruitment drive for jobs in Qatar. Japo mi mwenyewe tayari hii story ya Qatar nilikuwa niko na dukuduku nayo sana, na mpaka sasa tunavyoongea, zile interviews ambazo zilikuwa ziko pale Nairobi kuhusiana na hizi kazi 8,000 mpaka sasa hatujajua kama kumeendaje, hatujajua hawa watu 8,000 washasafiri kweli ama hawajasafiri, na kama wamesafiri hatujajua wamesafiri kampuni gani, because we are so, yani tuko na ile hamu tutaka tujue, yani endapo ni ukweli basi alhamdulillah, watu 8,000 si mchezo, itakuwa imesaidia familia nyingi. Hilo ndo ombi letu, lakini bado tuna dukuduku, hawa watenda wapi? Kwa sababu wapo tayari watu ambao wako hapa Qatar ambao wanatafuta hizi kazi na hawazipati, wanazunguka kila siku, lakini hizi kazi hawazipati. Let's go on. Akaendelea na kusema hapa, during the first phase of Qatar initiative, 320, 300, 3247 Kenyans were selected out of 8000. Yani zile interviews ambazo zilifanyika Kenya juzi kwa wale wana Kenya ambao walikuwa wanatarajiwa wasafiri zao kwenda zao Qatar watu 8,000, watu ambao walienda kufanya interviews, kati yao 8,000, baadhi yao waliochaguliwa ni watu 3,247, ndo peke yake waliweza kuchaguliwa, wale wengine waliweza kufail hizo interviews. Haya, okay, sawa. Nitarejelea hii point. Amesema hivi: during the first phase of Qatar initiative, 3,247 Kenyans were selected out of 8,000 available positions in Qatar that was mentioned before. I am pleased to report that nearly 1,500 of them have already received their offer letters and are finalizing their travel documents. Tafadhali tunawaomba ambao wamepata hizi offer letter zao wajaribu kutushare ama wajaribu kushare hizi offer letters na wale wenye wako Qatar, ili waweze kuambiwa hiyo kampuni ni kampuni gani, ikoje, na ni kampuni ambayo inadili na nini, ili wakija kama ni kuja kweli wajua wanakuja na nini, kwa sababu tumeambiwa hapa kwamba kati ya hawa 3,247 ambao wamepata hizi kazi ambazo zinaitwa kazi za bure za kuja Qatar kutoka Kenya, takriban 1,500 tayari washapata visas na washapata offer letters zao Ambazo karibuni wataweza kusafiri kuingia Qatar. Na kaendelea hapa, we expect all successful candidates to depart in the coming week. Coming week ni hii wiki sambo tunaanza leo tarehe 15 kuendelea, week to begin the careers. The Qatari company responsible for this position will return soon to complete recruitment of the remaining 5000 slots. Yani hii kampuni ambayo ilikuwa imechukua hawa watu itaweza kurudi karibuni Kenya ili kuweza kuchukua hawa 5,000 ambao wamebakia, kwa sababu sasa wamepata 3,000, basi bado 5,000 zaidi wanawataka ili waje wachukue. Kwa hivyo watarudi tena. To ensure this recruitment drive is accessible to all, we are working closely with the certain ameweka hapo NE, at ne.Kenya, that is NEA, the National Industrial Training Authority and licensed recruitment agencies. Recruitment activities will take place at the county headquarters TVET institutions. To further streamline the process, officer from the Directors of Criminal Investigation DC will be on site to facilitate fingerprints for certificates of good conduct while migration. Yani kuna vitu Kenya vinaendelea, I say there are some things that are going in Kenya, unaweza ukaanza kujiuliza, is this my motherland? Ama hino kitu ambayo inaongelewa kuna ukweli wowote? Guys, hebu tujaribu kujiuliza. Kenya sahii tuseme it's reality ya kwamba Kenya sahii imeshindwa kutengenezea kazi vijana, ama imeshindwa kutengenezea opportunities kwa vijana, mpaka wanataka kutoa vijana takriban milioni 1, wakati vijana wengine ambao tayari wako nchi za Uarabuni ama vijana wengine ambao wako nchi za uzunguni tuseme, tayari wamechoka na maisha nje, they need to go back home, wanataka kurudi zao Kenya ili wengine wakafanya biashara na wengine waweze wakasecure kazi zingine ambazo wanatarajia ya kwamba serikali watazicreate. So someone is trying to ask himself ama herself, sasa nataka kwenda fanya biashara Kenya, nitafanyia nani hizo biashara wakati watu wanatolewa huko Kenya wanapelekwa Uarabuni, uende ukafanya kazi? Last time ilikuwa ni 8000 na sasa amesema kwamba almost 3000 tayari they are supposed to travel to Arab countries, na 5000 very soon watafatwa tena waende wakachukuliwa 5,000 kwa sababu 3,000 tayari wiki ijayo wanakuja. Tunasubiria bwaze tuone au 3,000 wakikuja. So the question is like, naenda fanya biashara, naenda fanya nani biashara wakati watu wanakuja huku? Alafu swali lingine unajiuliza, kazi za bure milioni 1 watu ni kina nani watabaki Kenya? Milioni 1, unajua milioni 1, vijana milioni 1 it's almost vijana wa kaunti moja, kaunti ya Mombasa. Ukichukua vijana milioni 1 ushamaliza kaunti. What is behind this government? Ama ni kitu gani ambacho sisi tunafichwa, ama ni kitu gani ambacho sisi hatukijui? We can take it as simple, na nikianza kuongea kama kukashifu hapa nitaambiwa KG, watu wakipewa kazi unaongea, watu wakinyimwa kazi unaongea. It's true. Sometime we human beings, nitasema sometimes hatuna shukrani. Kama sahii mimi sitadanganya, kulingana vile ambavyo amesema kwamba kuna kazi ambazo zimepatikana na anapeana kazi kwa vijana almost milioni 1 ndani ya Kenya. Mimi niko hapa sahii nalalamika ama na complain about it kwa sababu sina uhakika na what's going on, ama sina uhakika na what's being planned behind the pazia. Sina uhakika kitu gani ambacho kinapangiwa, na I'm very much sure pia nitapata wafuasi wangu hapa kadhaa ambao pia watakubaliana na mimi ya kwamba kuna a big question mark that's it's like a red flag, what's going on, ama ni kitu gani ambacho kinataka kufanyika. Ndio maana watu wote hawa wamekuwa kama wanataka kutolewa Kenya ili watoke waende wakafanya kazi nje. Na in another way, endapo itakuwa hivyo kweli, wapate kazi halali na wasafiri vizuri, ile bure ambayo tunasema it's a free jobs to Qatar, almost 1 million people from Kenya, especially the Gen Zs, itakuwa kitu mzuri kwa sababu watasaidia familia zao na ukora utapungua, na let's say ile kuwa na vijana wengi bila kuwa na kazi vitapungua. Let me ask you, jaribu sahii kufanya mkutano wako ama jaribu kuleta Alikiba, Diamond Platnumz, umweke nje Kenya sahii, umweke kwenye kiwanja fulani, tafuta ile siku ambayo ni ya kazi, labda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Hizo ni siku ambazo tunatarajia kwamba vijana wetu wako kazini, wanachangamka kufanya kazi. Saa 6 mchana ama saa 4, saa 5 mchana ni mataa ama ni masaa ambao wajua kabisa vijana wengi wanafaa wawe kazini, ama vijana wengi wanafaa wanachangamka na makazi kutafuta maokoto. Lakini my friend, eka mkutano, eka mtu ambaye ni maarufu, utashangaa, utaona vijana wamejaa hivi Kibao pale mpaka uanze kujiuliza hawa watu wote hawa walikuwa wako wapi by that time? Kumaanisha they're jobless, hakuna kazi, hakuna place ambao hawa wamejitegemea. It doesn't mean that ya kwamba kwenye serikali hakuna pesa. Laiti kwenye serikali kungekuwa kuna pesa, huyu jamaa ambaye anajiita William Samoei Ruto asingekuwa mtu wa kuzunguka huku na kule na kuweka ahadi. Kwa sababu mimi nilikuja hapa nikasema watu wakanidanganya, lakini nikasema kama kuna mkutano ambao William Samoei Ruto ameenda, any meeting either ya kanisani ama hata jana alikuwa kanisani jana, mkutano wote ule ambao William Samoei Ruto ameenda, na akifika kwenye ule mkutano either amealikwa ama hakualikwa, either ni wa kisiasa ama ni wa visit, amealikwa na akaenda akatoa hotuba yake bila kuweka ahadi yoyote ya pesa. Nitumie hiyo video, the full video ile akianza mpaka mwisho. Hakuweka ahadi yoyote ya pesa, wala hakuweka ahadi ya kufanya kitu fulani, wala hakutoa msemo wa kwamba aliweka tayari zamani. Nitumie hiyo video, nitakulipa. I will pay you. Nitumie hiyo video kwa TikTok KG Chipande hapo, nitakulipa. Because there's nowhere ambao William Samoei Ruto ameenda asiweke ahadi. Lazima akienda mahali ataweka ahadi. Atasema nina mpango wa milioni fulani, nina mpango wa laki fulani, nina mpango. Asipoweka ahadi utasikia nikimaliza hapa tutaonana hapo nje, tuongee kidogo. That's how it is. Sasa unaanza kujiuliza kama serikali haina pesa, hizi ahadi ambazo anaenda kiweka kila wakati, hiyo pesa ambayo anaenda ikia ahadi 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 inatoka wapi? Jana majuzi tuliona Kenya Broadcast, hii media ya Kenya, Kenya Broadcast Council ya KBC, wafanyikazi wao hawajalipwa pesa na ni wafanyikazi wa serikali, lakini utaona kwamba wabunge wamelipwa pesa zao. Kwa sababu gani? Wanafuata yale maagizo ya rais anavyotaka, either yawe ni mazuri ama yawe ni mabaya. It's simple as it is. Sahii usikubali mtoto wako atumike vibaya kabisa kabisa. Tujaribu kuwatafutia ma agencies ambao wataweza kusafiri salama salmini, wajue wako protected kule ambako wako, kwa sababu government yetu tumejua watadump watu alafu wataachana nao, they won't care kama yule mtu kule anapitiwa vipi. Kwa sababu kama mimi ningeulizwa, KG, unalalamika unalalamika, unataka aje? Mimi ningesema hivi, it's simple. Before walete watu ama before wasafirishe watu kwenda nchi za ng'ambo, especially Warabuni, waanze ku strengthen ile bond ya Warabuni na Kenya, nikimaanisha kwamba waweke sheria ambazo zitalinda Mkenya ambaye anafanya kazi nje ya nchi. Waweke sheria ambazo yule Mkenya kule Uarabuni atakuwa yalindwa na sheria ambayo yeye mwenyewe yajua kabisa, mimi hapa niko safe. Hiyo ndio kitu ambacho tunataka. Once akishaweka sheria kama hiyo na ituhakikishie ya kwamba inafanya kazi in a way that Mwarabu akiona Mkenya anamheshimu japo anamfanyia kazi. Yes, tunasema bosi hawezi heshimu kibaraka wake, lakini there's a time that bosi hata kuheshimu kwa sababu ya kazi atakutuma huku na huku, is fine, lakini bosi awe ha violate zile haki ambazo uko nazo, anakulipa na mapema, hakudhulumu, hakupigi. Ikifika wakati wako kwenda nyumbani unaenda, unafanyishwa kazi zile ambazo umesainishwa kwenye contract yako, unafanyishwa kazi kwa masaa ambayo umeandika kwenye contract yako. Those are the things ambazo tunataka serikali yetu ya Kenya ishughulikie mwanzo. After kushashughulikia vitu kama hivyo, basi walete watu wengine wajazane. Kwa sababu gani? Tutajua where they are taking these people safe. Lakini at the moment sahii kule ambako wanapeleka watu it's not safe already. Sasa watu wangapi wanalalamika na nchi za Arabuni, wanalalamika kwamba life is so hard, wanadhulumiwa, masiku zao ya kufika kurudi nyumbani imefika, wanarudi nyumbani hawarudishwi. Unapata mtu amekatwa tikiti, sijui anaenda Egypt, sijui anatoka Egypt anaenda sijui wapi, kutoka wapi sijui anaenda wapi ndio afike Kenya. Mtu anakaa kwenye ndege masaa almost 24 hours anazushwa na ndege. Haki ya Wakenya na haki ya Wakenya ndani ya nchi hakuna, haki ya Wakenya nje ya nchi hakuna. Sasa unachukua Kenya unazidi kwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.